7K mtoto ana sweat kila usiku. I suspect ni msika. Akamwambia si ako na babake.
Si ako na babake.
Akamwambia you know very well the trick.
The trick. Ukicheza you will never see her.
Ukicheza you will never see her.
You will never.
I don't need a second born. Triza is enough. Triza nani?
Mtoi wetu.
Mtoto wenu.
Ni yeye.
Alafu to make the matter worse, Triza ni mtoi wa nani? Hebu kwanza nijibu.
Si ni mtoi wako?
Nani?
Wewe.
Acha kuniambia ujinga eh.
Love, love, you show me this time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.
Wazito, habari zenu? Mko salama? Kidogo nilikuwa nataka kuuliza swali eh. Hii area mnaweza kuwa mkijua mali mtu anaweza pata sijui kashamba hivi mtu anaweza kuwa pengine anakomboa. Juu nimeuliza yule mama kidogo akani
Shamba. Pia sisi ndio tulikuwa tunatafuta ingine tuongeze tu ingine, lakini tutafanya hivi. Tutakusaidia aje?
Hakuna mtu mwenye mnajua hii area juu nimezunguka zunguka leo hii yote sijapata msee mwenyewe.
Sidhani juu saa hizi watu walikuja wakachukua wameoccupy, sisi kupata hivi si rahisi.
Oh.
Yeah.
Oh, otherwise bado sisi tunaitwa Eastern TV eh. Tukitafutanga bado shamba na tunaongelesha tu wasee tukiwaambianga watusaidie na subscribers. We have a YouTube channel ambayo inaitangwa Eastern TV. Najua ni mgeni kwenu but tunaomba subscribers kutoka kwa wasee. Ambia tu wasee watusubscribe kwa channel.
Mnakuja kuomba subscriber hivi kwa kichaka.
Si kichaka, si huku kuna watu, si unaona kuna watu wenye wanapita pita huku.
Hawa ni wakulima, hawa ni wakulima wamekuja kuangalia shamba zao.
So we safe first of all, tuko safe?
Na mbona
Ama huku kuna wezi unajua.
I don't think so.
Sasa tunaambia tu watu.
Unajua kwa kichaka ndio vitu mingi mbaya hufanyika.
So niulize, mmesema siwezi pata shamba.
Sidhani.
Na si mtu saidie basi na hiyo subscription tunaomba tu.
Babe, hebu tuangalie kama ziko. Na tumesema unajiita?
Eastern TV. Itango Eastern TV. Nyinyi ni wajanja, mnakaa majenzi hivi. Mnaweza kuwa mkielewa.
Ni wazee.
Kama nyinyi ni wazee, tunafanya content eh?
Ni ya maji.
Yeah.
Tunaambianga watu watusaidie na subscription na tunaongeleshanga watu na pia at the same time
Kwa hivyo wewe unataka tu subscribers.
Tunatafuta subscribers na pia
Tuta subscribe.
Eastern TV?
Eastern TV.
Leo lazima tusubscribe.
Watu wanatuambia, sikia bro, watu wengi wanatuambia watasubscribe, lakini mtu akifika nyumbani umeipata. Oh, umeenda kusikiza Mugithi bana bana, ni subscribe.
Muda ni hiyo.
Inaweza confirm kama umesubscribe ama
Subscribe.
watu wengi wananiambia bro watasubscribe, lakini mtu akifika nyumbani
Sasa zina si tudanganyangi. Sisi tunakuanga clear, we are loyal. Tukikwambia ni hivi ni hivi.
Mnafanya venye inafaa. Kila mtu hata tunaombaga. Tunaambiaga tu msee, madam, sasa si tunaomba subscribers pale YouTube eh. Tunaitwa Eastern TV.
Tumewahi. Si utapata leo jioni and
Umewahi? Hebu nione. Oh, lakini bado tunaambia wasee. Siwezi kuibia simu mimi. Siwezi kuibia. Ama mnaona nikaa naweza kutoka tenje. Siwezi watoka, iko hivi bro. Nyinyi naona ni wasee vibe. Hata kusimamisha mtu akubali kusimama hivi si kitu joke. Eh? So
Yeah.
it's a confirmation that nyinyi ndio watu wenye tunatafuta.
She's mine.
She's yours.
Yeah.
Congratulations. So, kula kitu kidogo niko nayo.
Thank you, thank
Tuko na mbuzi kidogo tunapatia wasee.
you.
Tunauliza couples maswali. Unaona?
Yeah.
Na hizi maswali zetu tunauliza wasee. Ukiangalia kule utaona kuna kamera ambayo tume
Kwanza niko na swali. Mbona tu record without our consent?
Okay. Iko hivi. Tunapenda ku create kunini ku record hizi moments eh. Najua maybe naweza kuwa nimekosea lakini
Unajua pia sisi tungejirecord na simu. Sasa tuko na smartphone. Tungejirecord. But
Lakini siwezi wa record kama mjanipea, mimi sijawa record sasa sijaonyeshana nyuso zenu. Unaona? Until mnipee consent.
utajua aje?
Iko hivi bro. Iko hivi. Mimi niko na pesa tu kidogo ambayo niko nayo hapa.
But unajua umetuuza.
Hii
Na pesa pia sisi tuko nazo. Juu.
Najua but iko hivi, nimesikia umemuita babe.
Yeah.
Tuko na maswali tu kidogo tunataka kuuliza wasee. This is 4000 plus mbuzi kidogo yenye nataka kuwapatia. 4000 plus pesa nyingine iko kwenye M-Pesa.
So ulikuwa unataka kusubscribe hiyo?
Subscription plus bro, si niwafanya tu kwa ambassadors wetu. Tumekuwa tukitafuta hii mwaka yote ambassadors. Nyinyi mjue mkipata sahihi mbuzi yenye nawapatia.
Endelea nakusikiza.
Nilijua tu hata mja subscribe.
Tusha subscribe.
Iko on.
Kwa sawa.
Yeah.
Nilikuwa tu nataka kuuliza maswali kidogo. Are you comfortable nikiwa record?
Because nataka kuuliza tu maswali kidogo. Nataka kuuliza, nimeona ukimuita babe, mmedate for how long sasa? Kwani uko 50-50 kunijibu maswali zako? Mama, unaitwa nani?
Najua mimi kuna vitu naona kwa hii
Naitwa Esther.
Esther.
akaunti yenu kuna vitu naona.
Kwani vitu mbaya?
Mambo na ambassador wa loyalty test, mambo na hizi ni nini?
Kwani ni vitu mbaya?
Hebu come out clear. Come out clear.
Okay, tunafanyaga hivi, tunauliza watu challenges za ndoa zao ni kama gani.
Yeah.
Naona hata ni kama okay, ukipita kwa hiyo channel watu wengi wanaonanga ni kama loyalty test, but we don't do loyalty test. Zetu zinakuanga sensitization. Tunaulizanga tu watu maswali. Mmedate for how long? Challenges ni gani katika ndoa? Na unaona?
Nika kunivunjia ndoa ndugu yangu.
Sasa mimi nakuvunjia ndoa aje bro?
Endelea.
Unajua hata unafanya mambo yangu inakuwa ngumu sana kuuliza maswali. Sasa nimekuvunjia ndoa.
Unajua pia wewe umetuambia unataka tu subscribers. Tumekupea subscribers, tumekusubscribia. Tukitaka kwenda tena umetuambia kuna mbuzi.
Kuna mbuzi yenye napeana. Nawapatia mbuzi sababu mi natafuta tu watu wenye wanaweza ni encourage. Kuna watu ambao wa understand mambo ya relationship.
Iko hapo sijakataa.
But lakini kwa nataka tu kuuliza tu nyinyi mmedate for how long? Challenges ni gani?
Sasa itakusaidiaje kujua venye mimi na tumedate?
Okay, si mimi itasaidia. Nimewambia mkinipea ruhusa ni record. I will just record. Mni encourage watu wawili, si kitu ya free bro. Me I have money here. I'm going to compensate for the time that I'm going to spend with you. Mama, uko sawa? Au uko sawa?
Siko sawa.
Nikuulize bro, kuja tuongee kidogo. Acha tuongee kama wanaume. Bro, wewe ni mwanaume, si ndio?
Yeah.
Na wewe saa hii ukiwa mwanaume tukaribia pale tu hivi. Saa hizi imagine mtu ajitolee from nowhere awapee tu mbuzi. Mbuzi saa hii.
Hatuwezi kataa, lakini unaona at first umetambua subscribers.
Unajua kitu ni kujibamba. Ni kujibamba, hii tunajibamba. First of all ni kujibamba because nauliza tu maswali simple sana. Mmedate for how long, challenges ni gani? Vitu kama hizo mni-encourage tu watu ambao waamini ambapo kuna kuanga na ndoa. Unaona nyinyi nimeona mkishikana pale mkono, nimesikia ukimuita babe ama mna date. Yaani ni kudate ama ni kwa
Hadi tuko kwa marriage.
Congratulations bro. Unaona hiyo confidence? Haina watu wengi, haina wanaume wengi. Unaona? Mama nisalimie. Umesema nikuita nani bro?
Nite baba. Babe, bora
Baba Triza anaitwa Triza Baba
Au kwani mtaki kunitajia mtoto wenu?
Anaitwa Baba Triza. Nami naitwa Mama Triza.
Kwani unafikiri ndapeleka jina ya mtoto wapi ukiniambia unaitwa Baba Triza?
Hakuna
Unajua pia tumeitoa mapema.
Eh?
Si rahisi kutoa hiyo jina.
Triza Sulu.
But mimi nilikuwa nataka
Wewe unaitwa nani kwanza?
Ni wetu, mimi naitwa John.
Jonte. Mama unasema unaitwa nani?
Naitwa Esther.
Esther. Ama Mama Triza.
Mama Triza.
Na mmetoka wapi sasa?
Kuna kashamba tulikuwa tumeenda kuchukua hapa hivi kwenye tulimalima juu. Nilimfungulia biz ka grocery hapo nini nini. Sasa ndo tulikuwa tunalima tukiongezanga stock hapo.
Oh. So mnakuwa na grocery yako ama yenu nyi wawili ama ni ya nani?
Tuko na Wanao juu nilimfungulia ni yake.
Oh. Mmefika mahali hadi unafunguliana? Bro, si nikwambia kuna watu wengi sana ambao wako kwa ndoa hawezi fanya vitu kama hizo. Director unaweza record, wametupea ama mjatupea ruhusa? Mmetupea ruhusa because nawapea Mama Triza, nataka kuwapatia 19,000 saa hii.
Yes.
Na hii 19,000 nataka tu mniongeleshe watu wawili. Kuna mtu anataka kufunguliwa kwa biashara lakini hawezi funguliwa. Sinaweza kuwekea ka microphone hapa. Unakaangalia vibaya mjini. Hii ni mic. This is ka microphone. Naweza mwekea. Acha nikuwekee tu hapa hivi. Ni nini mnaniogopa? Karibia hapa Mama Triza.
Hii ni ya nini?
Ni mic, ni microphone ya ku capture sound venye tunaongea na nyinyi.
So
Kwa nini mko na wasiwasi?
Mbona umetuwekea?
Nimewekea mic hivyo ndio tuongee.
hapana.
Kwa nini mnakuwa wagumu hivyo? Nataka kuuliza tu swali. Simama, simama hapo Baba Triza. Nauliza swali. Nimesikia kwamba umenifungulia ka grocery. Na nauliza swali. Mmedate for how long sasa?
For 4 years.
4 years.
Yes.
Yeah.
Ulimeet aje? Si tunaweza songa tu pale mbele kidogo tu.
So cheki, kidogo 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 unataka ikue like is it our story unataka ama ni motivation?
Kwani uko na wasiwasi? Nataka motivation. Ni motivation, nataka mni motivate ya wasee.
Tukimotivate watu wengine.
Kuna zile journeys watu hupitia katika marriage. That is all I want to get. How did you guys meet? Challenges ni gani?
Challenges ziko lakini mambo na hizo zote but si umetuambia ina entail nini ndio ifikie tutakuwa ti brand ambassador wa hiyo TV yenyu.
Yes. Mulimeet aje kwanza? Mulimeet aje? Okay.
Hebu tuambie.
Iko hivi, niko na challenges kidogo naulizanga watu Mama Triza. Naulizanga watu maswali kidogo. Nauliza mmedate for how long? Challenges zimekuwa gani? Na hii time yenye mmekuwa pamoja. Which are some of the hardships zenye mmepitia katika marriage? That is the most important thing yenye naulizanga wasee.
Sina ati kitu.
So is it a one time question ama ni question?
Yeah, mtakuja kwenye studio yetu, tuko na studio Nairobi. Mtakujanga, mnaongelesha wase. And every time you come to a studio, you'll be getting time. Kufanya nini? Kuongelesha wase.
Kuongelesha watu.
So ni kitu very interesting actually. Umesema mlimeet aje? Nani nakumbuka for 4 years.
Ni 4 years.
4 good years. How old is your baby?
Oh, 2 years.
2 years.
Yes.
Bro, kuna mtoto wa 2 years.
Kwa hivyo.
Kwani siri ni gani? Okay, mtoto wa msichana anatoka kwa ndume ama kwa msichana? Ni nani mwenye alicontribute sana?
Nikaa ni mimi juu ananifanana.
Congratulations bro kwanza. Lakini huyu ndio alibeba.
Yeah.
Mama Triza, niko na swali tu kwenu.
Yes.
I want us to There are so many women who are watching us na hawa wanawake wanauliza hii ndoa nikiangalia watu ambao wamekuwa pamoja for 4 years walimeet aje na challenges ni gani?
Yes.
Kama saizi mlimeet aje? Ndio niwapatie tu, hakuna haja nitembeange na hii pesa kwa mfuko yangu. Mlimeet aje?
So in most cases watu husema madem ndio keep record sana, but hapa naona ni kadi mimi.
Ama mlimeet aje? Do you remember how you met? Mlimeet aje?
Yeah, mi nilikuwa shule ya, nilikuwa children's home.
Oh.
Yeah.
Shule ya Children's Home.
Yeah.
Okay.
Nilikuwa kampo, sasa tukameet kuwa huko.
Aha. Oh, Children's Home.
Yes.
Oh, interesting. So ulikuwa unafanya nini Children's Home?
Jo mi
She's an orphan.
Oh. Hey, pole pole. So you are an orphan.
yes.
Umegrow ya Children's Home in your entire life.
Yeah. Yeah.
So ni nani alirusha mistari? Mlimeet aje wewe na wewe?
Mimi
Hadi ukajipata Children's Home ulikuwa umeenda kufanya nini? Kutafuta bibi ama nini?
si hivyo. Sisi ni ile mbogi tu jita Warabu weusi.
Waarabu weusi.
Sasa ndo tuka tumeenda kucheza ngoma nini nini. Kidogo kidogo mimi nasikia kusema sijui ati they don't believe in love at first sight. Ai, mimi kumcheki sikakuwa ni hivyo.
Oh, so nyinyi mnafanyaga Waarabu weusi mnafanyaga specifically.
Yeah. Sisi ni ma DJ, waimbaji nini nini. Tupiga ma event reggae songs hizo sasa, ma MC, yeah.
So mlikuwa mmeenda Children's Home yao?
So yeah, actually I was one of the DJs, tukaenda. Ile harakati ya kucheza ngoma nini nini, nikamspot.
Oh, interesting. Hey, hii ni noma bana. Ah, bro, hebu tukaribieni, story yenu ni kali sana bana. Wacha tukaribia hapa hapa hivi.
Inakuanga hivyo ni venye.
Hapa tuko sawa? Hapa tuko sawa.
Sawa.
Nataka tuangalie tu pande hii. Simewambia it's all about your life story.
Yeah.
Tunaongea, tunachapa story. So hiyo time yenye mlimeet for hii wakati mlimeet pale kwenye Children's Home, mlikuwa mmeenda kucheza DJ kwa ngoma.
Ngoma tu ya. Yeah. Ni ile tu tulikuwa tumeenda kujibamba. Mambo na ilikuwa ni like tumeenda kujibamba huko. Ilikuwa ni ile pia tumeenda kutoa donations.
Aha. Oh, so pia Waarabu weusi nyinyi mnafanyanga pia some.
Yeah, for the tutoa pia donations nini nini, yeah.
Okay. So nani alirusha mistari kati ya nyinyi wawili? Who is the first one? Mama Triza, nani alirushia?
Bebu sidanganya.
But ni wewe.
Mimi.
Ah, wewe ulipenda DJ. So you are a professional DJ.
Yeah.
Oh, awesome, awesome. Pia naweza kuita hii hizi ma December najua mko booked, booked, booked.
Lazima.
Na you are a DJ. What else do you do?
Yeah. I'm a hustler. And hapo kwa hustler saa naweza define like naweza piga outside my hustle nini nini, na pia bado niko na ka small business yangu sasa.
Una deal nini na nini exactly?
Mi ni gas delivery guy nini nini, niko na supply yangu ya gas.
Oh.
Yeah.
Na wewe unafanya nini?
Mi ni grocery na dealingi tu na kasoko ka kibanda.
Aha. Oh, unauza kibanda.
Yeah.
Unajua mimi nasemanga hustle ni hustle.
Yote yote.
Job ni job.
Yeah.
Yeah.
Unaona ukipata ya kibanda, piga. Ukipata ya nini? Piga yote inakuanga wera wera ni wera. Mzito? Ni aje champe? Si tunaambia wase tu subscribe kwa channel yetu inaitwa Eastern TV. Eastern TV. Eastern TV. Naona mrasa hapo. Tufanyieni favor eh. Inafaa tunaelimisha wasee kuhusu mambo ya maisha. YouTube pale YouTube, TikTok, Facebook, kila place. Shukran eh. Yes, unaona tunaomba kila mahali 2 plus 2 is equals to 4. Sio tuwachangi subscription kando.
Four.
Sasa niulize, umesema uko na grocery
Yeah.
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 na wewe umesema unauzanga gas na pia wewe ni DJ.
Gas supply nini nini, yeah.
Niulize, challenges katika ndoa ni kama gani? Mama Ketriza.
Challenges.
Eh? Nasema unaitwa Esther.
Yes, sir.
Challenges ni gani? Kuna mama ambaye anakuwatch, wamekuwa in a relationship for one year na ashachoka. We challenges ni kama gani?
Ni ya kuvumiliana tu.
Msheko sana?
Yeah, kwa unajua pia kwa relationship hakukosangi ups and downs. Ziko. So hiyo ni kitu yenye watu wanafaa kuwa open to it. Hakunanga perfect marriage ama relationship.
Oh.
Yeah.
So nyi wawili nani ukosea mwingine? Sana sana.
Sana sana ni mimi. Cha tu niseme.
Wewe ukosea kiaje?
Ni ile napigiwa simu babe nini nini hakuna. Alafu hiyo time unapata una.
Pressure inapanda.
Ukimwambia babe sina saa hii ni pressure inapanda hapo sasa unasikia.
Wewe. Unajua kazi ya mwanaume ni kuprovide.
Ah, ndio.
Ni kweli.
Esther, there's a lady who's watching you right now.
Yes.
Na alikuwa kwa nyinyi, nimesikia mmekuwa pamoja for 4 good years.
4 years.
4 years.
4 years.
Yeah.
Na ashachoka kwa relationship. No, I made it for only one year. Na ashachoka. Unaweza taka kumwambia nini? Unaweza taka kumencourage umwambie nini? Because that person is watching you right now. Wazito? Mko fresh? Yes. Ndio hiyo, tuko fresh.
Au
Tuko fresh. Yes.
Poa.
Tusubscribe pale kwenye Eastern TV, eh? Wazi wazi wazi. Eastern TV. Tuko pale tu live pale kwenye YouTube. Ukifika pale subscribe. Wazi wazi. Unaona watu Eastern TV. Eastern TV. Unaona venye watu huku wanapenda kusupport.
Yeah.
Watu huku wana supportingi sana.
kwa hivyo ba
So unaweza taka kumwambia nini?
Mi ninaweza muadvise ni ndoa ni kuvumilia challenges, kuelewana tu.
Na hiyo time yenye mmekuwa pamoja for 4 years, mshaipigana vita, physical war?
hapana. But kuna time tulizushiananga tu ile yani nataka kugonga nini.
Ushaipigwa?
Hapana, hajawahi.
Hujaipigwa? Hujaipigana?
Yeah.
Oh, that is a very people are looking at you na wanaona you very young couple na mnakaa vizuri. Ulipata bibi children's home.
Yeah.
Ulienda ukanyakua pale children's home na ukaoa. Ulikubalishwa na watu ambao wanakuanga pale kwenye children's home?
Yeah, walinikubalisha.
Ama ulihepa children's home wewe?
Cause
Hapana, sikuhepa.
So you just started being in a relationship na mmefanya harusi ama ni kama
Yes.
Eh?
Kame stay.
Bado ndio tunasaka za harusi.
za harusi?
Lazima.
By the way tunaweza wa support. Unajua harusi, harusi mimi nasemaga wewe unaweza panga, lakini Mungu ndo anga anafanya nini?
Yeah. Anaamua.
Anaamua venye itafanyika. Unaona? Nataka kuwa release muende nyumbani. Nataka usimame hapa bro. Na yeye mama asimame pande ile. Nataka tukaribia it good. Nataka tusimame hapo hivyo. Sasa niulize. Hii time ambayo mmekuwa pamoja this all time. Ile makosa kubwa yenye unakumbukanga ushaifanyia Mama Triza ni gani? Ama Mama Triza, ile kosa unakumbukanga ushaimfanyia ni gani? Ile kubwa kabisa yenye ushaifanya?
Kwa messages. Yeah, alipata messages kwa simu zangu.
Alipata messages kwa simu zako zikisema nini?
Story tu. Story tu. Yeah.
Ilikuwa story ya nini?
Kuna kaboi kalikuwa kanamkatia. Eh.
Kwani children's home kuna watu wanakuja kumkatika ukati?
Wako.
Wako. Unajua sasa hiyo nao ni ya hiyo ndio haiwezi kosa.
Mkako na wewe ushaipata messages kwa simu yake?
Hapana, sijawahi.
Hujawahi?
Eh.
How did you handle that? Wewe wakati ulipata hivyo ulihandle aje hiyo situation?
At first nilikuwa furious na nikataka kujua huyo kijana ni mgani. But sasa ikafika mahali akakuwa tu open, mi nikampush to an extent, akaniambia ina haja nimpeleke. But sasa si ati nilikuwa nimeenda kupigana ama nini nini. Though kufika tu nilipata ni kijana tu mdogo nini nini ndio.
Mlikuwa mna date ama ilikuwa tu anakukatia?
Kwa friendship tu.
Oh, friendship.
Yeah.
Unajua pia bado ilikuwa ile friendship yenye unaona pia nikaweza kuwa na ni ile yenye tunaitanga friendship with benefit.
Oh, friendship benefit.
Ili kuifikia hapo ilikuwa like one step ahead ikuwa hapo sasa.
Oh. Mama, how did you handle that situation?
Yes. Tulisolve. Kamwelezea vile kulikuwa, akatulia.
We are talking about how many years ama how many months?
Ni years.
Yes.
Like 1.5 year hapo.
1.5 years. Na niulize, hii time ambayo mmekuwa pamoja kutoka hiyo time, do you take his phone?
Yeah. Huh?
Unashikanga simu yake?
Yeah, huwa anachukua.
Ukiangalia nini? Unaona confidence? Yeah, huwa anachukua. Yaani mademu kuwa na confidence, yeah, huwa anachukua.
Mbaya.
Kwa nini uchukue simu yake?
Confirm messages hivyo. Tukaa hiyo.
Wewe ushashika simu yake?
Yeah. But sasa ilikuwanga once. Alafu ile kushika pia karibu tuzozane.
Hiyo time.
Eh.
So before then, after one year, nini umekuwa ukishika simu yake tena?
Eh. Nilishikanga once hiyo time nakumbuka. Ilipiga ngona namba yenye hata haijaseviwa. Alafu ile mbio yenye alikuja nayo sikuelewa mbona amekimbia.
Mama, nikuulize swali. Mimi siko hapa kuwakosanisha but niko na swali. Leo hii upate that your husband is cheating on you. Unaweza fanya nini?
Hadi sijui vile naweza mfanyia, sijui.
Na wewe upate anakucheat, unaweza fanya nini?
Inaweza niuma juu.
Unaweza amini that ushaamini that your husband is cheating on you?
Alafu the first thing ni ati siwezi kuwa nikia hiyo mentality ya ati nikidhani ya she can cheat on me. Sikwangi nimemwekea.
So kwangu ukiamini that
So sikwangi nikiamini ati anaweza ni cheat.
Na wewe ushaamini that your husband maybe anaweza kuwa na kucheat nini nini kitu kaa hiyo?
Hapana.
Hujai kuwa na that mind?
Sijai kuwa na hiyo mind.
Oh.
Yeah.
Wewe umesema unashikana simu yake.
Yeah, huwa nashika.
Na wewe ulishika once.
Once.
Niulize. Kuna kitu ambayo tuko kwa roho yako ungependa kuambia husband? Tukua tu hapa hivi. Kitu tu mzuri ulitamani kumwambia na hujai mwambia. Kitu tu poa. Juu niliwaambia siko hapa kuwakosanisha. I'm here to make you smile and have fun and niwapatie pesa. Story ishe.
Ninaweza mwambia bado tunampenda.
Hivyo. Unaweza kumwambia nini?
Nataka kukuambia babe. So unajua mimi nakupenda. And since nikutoe children, so to an extent nikakwambia my family is your family, my mom is your mom. Despite tunajua una wazazi, I'm here for you. Like me and my family, we are here for you. And I want you to know that I do love you so much. You're the one.
Oh.
Yeah.
Sweet words.
Yeah.
Unaweza taka kumwambia nini?
Mimi mdedicate hivyo kila siku asubuhi. Anajua
So umemwambia wazazi wako ni wake.
ni wake.
Wow. Hii ni familia ambayo kweli. So wazazi wako wanamjua?
Wanamjua. Yeah.
How do they treat her?
Like their own.
Unaweza taka kumwambia nini?
Mimi nime appreciate kwa upendo wenye wazazi wako wamenipenda nayo. Yeah.
Oh.
Pia nampenda sana.
Thank you.
Nauliza swali. Nataka kuwa release mwende nyumbani. Nimesikia mkiongea mambo ya simu nini nini nini. Niulize. Can we go through your phone? Then we go through your phone. Tuangalie venye tu umemsave nini nini, because I want to make you guys mkuwa ambassadors wa.
Ai, ilikuwa ifikie tena kwa kupeana simu zipitie.
Kwa nini uko na wasiwasi basi mambo ya simu? Si nimesikia mmependana hapa, mmechochana nini nini.
Anauliza tu juu. Tunapendana.
We just want to see.
Asikuchochana, ni serious. But sasa ndio it was like one time questions nini nini, alafu sasa
Ndio nimesema this is now we are making a way for the next big thing yenye nakuwa niko invite pale Nairobi, mnakuja mnaongelesha watu kuhusu mambo ya relationship.
huh?
That's why nimesema kwamba I asked for your phones.
So about talking to each other, tunajua many relationship I mean wanakanga wakijua my phone is my phone, her phone is her phone. So mbona nikuwa tena naanza to be attached with their things.
Baba Triza, nikuulize swali. You are young people, eh? Na right now mimi najitolea, nataka kuwapatia 19,000. Si niliwaambia? There's no way I can give you 19,000, huh? Na niwafanye ambassadors bila kuwa mmepita challenges ambazo tuko nazo. Mmepita the first stage, the second stage, hii ni the third stage and the final stage. Unaona? Na hii inakuanga tuangalie whether you qualify to take this mbuzi of ours, because 19,000 unajua ichimbwi tu ni pesa ambayo mnapatiwa imetoka kwa wafadhili wetu ambao wako Germany, wako Italy, kila mahali.
Haichimbwi.
Unaona?
Yeah.
So it's not something yenye ati nataka ati mimi sina ubaya na nyinyi. I just want to motivate you guys. I want to motivate you guys. I want you to feel like mko nyumbani. Nimesikia mko na challenge. Nataka hawa watu wenye wana watch waamini ya kwamba relationships do exist. Real relationships wanga zina exist. Unaona venye tu nimeenda nikiombanga tu watu subscription kwenye barabara naongea na wasee. It's the same, unaona?
Kweli.
So I want us to keep it real. Tukue tu wa real, unaona? Kama kuna kitu yote ambayo unafanya kwa simu yako, so just tell your wife saizi, eh? Sitaki ikae nika because venye naitisha simu ako na wasiwasi. Ama nimefanya kitu mbaya?
Hapana.
Si unisaidie na simu yako mama. Nisaidie na simu yako.
Na babe, mbona uko na confident hiyo?
Na yako na confident.
Una confident.
Mi naweza kupea, ndio hii.
Nisaidie. Thank you. Unaona? Nisaidie na yako bro. Roho inapiga. Ni nini roho inapiga bana?
Haipigi.
Eh? Roho yako inapiga. Umemsave aje kwa simu yako?
Memsave bae.
Babe.
Yeah.
Be.
Babe.
Babe.
Yeah.
Good. Sitaki, inataka smartphone. Uko na smartphone?
Ah, smartphone sinanga.
Ni confirm yako na smartphone?
Ana smartphone.
Anatumianga hii.
Yeah.
Bro, ni roho yako inapiga. Roho inakuwa pande gani?
Left.
Left. Ni pande gani hii?
Ni roho iko ipale.
Hii. Zinasikia bro ina ni nini umemsave aje kwa simu yako?
Nimemsave mine.
Mine. Nasikia namwambia anasema nimemsave. Mine, ni unapiga roho bana.
Amiza zipiga roho.
Eh? Niliwaambia hapa we keep it real.
Yeah.
Yeah.
Yeah, and you are being
Nipatie your last three digits.
38 mwisho.
38 mwisho.
Yeah.
So, tuangalie.
Ai.
Ni nini bro wasiwasi? Ni nini wasiwasi?
Hakuna wasiwasi.
Kama kuna kitu yote ambayo unafanya, si you just tell me, eh?
Si nimekupea simu.
Yes, mzito. Subscribe pale kwenye Eastern TV, eh?
Sawa.
Yeah, tunaitwa Eastern TV. Wazi wazi. Hapa tunaomba subscribers kwa njia zote.
Okay.
Kwa hiyo sina wasiwasi.
Wasiwasi ni ya nini bro? Ama kuna kitu yote unafanya?
Uko na simu ndio
Simu yake ilienda wapi? Simu yako ilienda wapi?
yangu.
Eh. Hii simu umekuwa nayo kwa muda gani?
Si unajua ijakaa sana. Tuseme less than a year. Juu nimekuwa nashika simu nini nini mambo nikipiga delivery zinaanguka.
Oh.
Yeah.
Umesema unashikanga simu zake?
Yeah, huwa nashika.
Hujaipata kitu yote?
Hapana.
Hii ama hata smartphone yenye alikuwa nayo. Ushaikuwa na smartphone?
Yeah.
Oh, interesting. Hata smartphone ulikuwa unashika?
Huwa nashika.
We yake unashikanga, umesema kitambo.
Eh, kitambo sana.
Confirm mom.
Hmm?
Mom ni nani?
Mama wangu.
Confirm number ni ya mamake?
Yeye ni mamake.
Najua unaweza kuwa umesave mom na nikuta ni kala kengine ka mom, ukuta ni mom.
Ah.
Eh?
Hiyo ni real, huyo ni madhe huyo.
Huyo ni madhe yako.
Yeah.
Kuzo?
Kuzo ni kuzo, huyo sasa ni wa kwa kina madhe.
Confirm? Yeah.
Yeye ni yeye.
Unamjua, mnaongea naye?
Huwa tunaongea.
Okay. Hapa tuna keep it real. Bro, wasiwasi tu ndio unaona uko nayo.
And we are being real.
Eh, wacha tuone mambo yako bro.
I'm being real.
Yes.
Ha.
Sisi ni short form ya sis.
Size
Eh, sisi umemuita sisi nani?
Sisi Mary.
Sisi Mary. Ni sister yako?
Yeah.
Kweli?
Sister yake.
Chunga asisave to dem kama sisi. Kuta ni
Ah. Ah.
juu unaona venye alianza tu kesi kesi ati oh, simu yangu kwani imefikia kwa simu hapo ndo unajuanga hapa kuna red flag, eh?
Muli atakwambia zote. Kunuamini hakuna.
You can deliver at any time of the day. Sitakuwa but nitaacha kuzo home. Who's Brenda? Una deliver nini?
Gas.
Una deliver kila time yenye unataka?
Nikipigiwa.
Hey dear, I lost my mom. Kamuuliza ni nani? Njoki, Njoki mgani your ex? Will you come to the burial?
Huyo anamjua.
I erased you from my list, but I will know if I'll come to the burial. Mkiachana na ex wewe uendangi mazishi ya
Alikuwa tu ananiomba niende but tukabonga na mama akanionyesha tu iko sawa naweza enda.
wewe unajua ex wake?
Eh, namjua.
Unamjuanga?
Mm.
Do you talk with her ex?
No.
Hey. Hey, no man.
Na hiyo ilikuwa hiyo time ya burial sasa alinitext.
Haujai suspect anything fishy?
Hakuna.
Yes, ni ya juzi bro.
Ah, na sasa unaona ni juu ilikuwa mambo na burial. Hadi aliomba tu namba kwa bro.
So you still talk to your ex?
No. Yeah.
Uko sure?
Ni hiyo tu time ya burial ndio ilibidi nimebonga na yeye.
Na ni alikutext hata mama.
Ni yeye ndo alinitext nikaambia mama. Akaniambia tu niliendanga, so unajua mama hawezi enda wasiende tena ikuwe ni vita.
Hamkuenda burial? Hamkuenda? Unaendaje burial ya nini? Oh, mlikuwa mshaelewana?
Yeah.
Eh, tulikuwa tushaelewana.
Yeah, tulikuwa tumebonga.
So uko sawa hata akienda mazishi ya akienda kwa mkulanangi na ex bro.
Yeah. Unajua sasa sijaenda juu ya ex, nimeenda juu ya mama yake.
Oh, mazishi.
Eh, mazishi tu hivyo, alafu tukimaliza mimi niende. Yeah.
Ni interesting. So bro, madam uko sawa?
Eh, niko sawa.
Na mnaongea zaidi after burial?
Hapana. Umeona after burial nini nini, kesho yake ndio uniambia thanks for coming. Nikakata sasa story.
Sasa kusoma za job. Lakini unaona umeitiwa majob bro. Hata mimi ndakuitia job. So nikitaka maharusi hivi.
Lazima. Ah, event sasa lazima. Hizo sasa ndio tu pull up mbaya.
Oh. Umesema hii simu unaipitianga vizuri.
Kabisa.
Hmm? Aniwekea password hapa.
Nilikuwa na confident venye ulikuwa nayo.
Na kwa nini ulikuwa na wasiwasi?
Ah?
Unajua ulikuwa na wasiwasi. Kwa nini siamini hii simu?
Ah, so ndio uko nayo. Pitia pitia.
Siamini sana.
Pitia pitia.
Kiki Mgenje. Huyo ndio nani?
Nani?
Kiki Mgenje.
Huyo ni Jere. Eh,
Jere ni dem ama ni boy?
huyo ni boy.
Oh. Wewe unaweza ita majina Eh.
Ni short form ya Jeremiah sasa.
Oh, nyinyi mko na mambo. Mama, kuna kitu ungependa kuangalia kwa hii simu?
Mpe angalia angalia.
Naweza.
Ama unashindana, umesema unashindana nayo. Ah, nipatie namba zako tatu za mwisho.
Ni 04 eh
Mwisho 04. Tatu, tatu za mwisho.
805 805.
Oh. Acha niangalie. Umemsave aje?
Babe.
Tunaangalia majina fani fani.
Sasa hizo ndo tunataka.
Majina fani venye nimeangalia zako. Najua naangalia zake.
Umesikia amechambua zote.
Wacha tuangalie pregnant. Umesema huyu mtu ana smartphone kwa nyumba hakuna?
Ana.
Sina.
Na hiyo simu unaona hata venye anaiweka kwa mfuko. Kwa hivyo hiyo simu hata ni kaa yako.
Ni yake, ni yake.
Ni yako tu.
Unajua
Iweke tu kwa mfuko venye ulikuwa unaweka.
unajua saa
Na sijui kwa nini.
kitu yangu ni yake.
For ladies kitu yetu inakuanga yao.
Eh, inakuanga hiyo.
Lakini wewe hii simu ni yake ama ni yako?
But ni yake.
Ni naona ana feel comfortable.
Oh, iza iza iza.
Sorry.
Ndadunda banana. Ndadunda, acha niwapatie hii pesa.
Ni kubambika. Anga hiyo.
Anaweka tu kwa mfuko tu ikae tu.
Bana, unajua pia ananisaidia mzigo.
Lakini yako ni kamzigo gani?
Hiyo unajua kwa bwana ni mzigo.
Acha tuangalie Cam.
Ah,
COM. Ni mnashtuka. Mimi tunaangalia hizo
Hadi
ni vitu mgeni.
majina kwa WhatsApp.
hatushtuki.
Check out the WhatsApp.
Hizo ni vitu tumezoea zoea.
Tuangalie pregnant.
Ama P2.
P2 vitu kama hizo. Bro, kumbe hata unaelewa hizi maneno.
Ah,
P2. Tuangalie P2.
bebu shemeza P2.
Hapana.
Usikawai.
Okay.
Ulimtoa children's home alafu muulizange kama by the way, maisha yako ushaimeza P2 wewe?
Unajua
Ai, sijawahi.
unajua unapata shai kabla to meet.
Mulikmit alikuwa shameza P2.
Hapana.
Usiwe muintroduce kwa hizo vitu. Usiharibu mtoto wenyewe.
Hadi namwambianga sikawai.
Asi tumia P2.
Ah, sijai jaribu.
P2 ni mbaya kwanza zinafanyanga umbo ya mtoto ikue inaitangwa uterus ikue very weak.
Kwa wiki.
So haiwezi beba nini?
Hizi beba another pregnancy.
Haiwezi beba mtoto. So tuangalie gani? I miss you. I miss you.
Mahoni.
Honey, I miss you. Acha tuangalie I miss you honey. Kidogo. Kuna kitu iko hapa inafanya unaweza taka kutuambia bukuja. Hii I miss you, acha nione vizuri. Na jamaa amesema tungoje hapa madam.
Ah.
Acha tuongee. Bro. How strong are you?
For now 98 98%.
How strong are you? 98%. Nini una shake?
Ah, unajua juu umeniita kando nikajua labda kamechemka.
Ni nini wasiwasi? Hiyo time yote nilikuwa natengeneza code fulani hapa, nilikuwa nataka kuangalia message amedelete. Naona message hapa ya nimeona hii I miss you but I miss you already. Unaona? Hii ni jamaa ameseviwa ameitwa Peter. Kwa the real messages hakuna kitu but ukiretrieve inaleta.
I don't need a second born. Triza is enough. Triza nani?
Mtoi wetu.
Mtoto wenu. But I miss you already. You know two shots were never enough on.
You know the truth.
Send me 7K, mtoto ana sweat kila usiku. I suspect ni msika. Akamwambia si ako na babake.
Si yako na babake.
Akamwambia you know very well the trick.
The trick. Ukicheza you will never see her.
Ukicheza you will never see her.
You will never.
Peter nani? Hebu shika. Peter, who's that Peter? Huyu ni mtu anacheza.
Unasikia huyu Peter?
Wewe unajua Peter mgani?
Najua Peter mmoja. Na huyu Peter huyu ndo alinipeanga permission ya kuchukua children's home. Kuzu mdema hata si ati ni wa huku. Unaona? Tuliendanga hiyo event children's home Nyeri. Sasa huko bwana nilimtoa na huyo Peter ndo tulipatananga naye. To make the matter worse, huyu Peter hata ni pastor. Yeye ndo alikuwa guardian hawa hawatoi. Nini nini tukaenda. Mimi hata mimi nilimwambianga nimepata mtu kwa hiyo children's home wake, akaniambiaje kama tuko perfect na mimi naona ni kama tunaweza kaa na yeye haina shida, anaweza nipea.
Na sasa nini inaendelea hapa?
So this means you know very well the trick, ukicheza you will never see her. Hey bro, nataka kuniambia mtu hata si wangu. Babe. Acha kwanza kuitika yes hapo eh.
Nimefanya.
Eh bro, hebu shika katenje nisikapigishe chini, niende hasara.
Mama Triza. Shika simu zako, shika.
Na mimi hadi usinipatie.
Wewe ni nani? Mwenye mnaongea naye? Wewe una poa sana. He.
Babe,
Una
shida ni nini?
hatuna.
Shida ni nini? Eh?
Mama Triza nikuuliza.
Mbona uniita Mama Triza na sikuwa na expect uniite hiyo jina?
Hata si expect kwanza hadi.
Nimefanya
Sasa huyu ni nani?
mgani huyo?
Ah, ndio unaniuliza huyu ni nani?
Nani huyo?
Huyu ni nani? Tunaniuliza sijui ati babe what's wrong.
Amefanya? Hmm?
Hauwezi ona kenye amefanya. Hauwezi ona. Unaniuliza ati amefanya.
Hmm. Ni besti yangu.
Ati?
Ni besti wangu.
So hata kuna umeona fala.
Hapana.
Best yako nini? Ati ni best yako. Hebu kwanza itenje. Ati kwanza asijue ati two shots were never enough aje siku ya mazishi. Hebu kwanza inatokea hata nisikupiga hadi makofi hapa sasa hivi baya sana. Haki babe nini?
Nimefanya nini? Hebu niambie.
Huwezi jua kwenye umefanya.
He's just chatting, chatting.
Hebu siku ya mashujaa unasikia. Upi tena unadhani asimjui?
Ni nani?
Ati huyu ni nani? Acha kuniambia hujui ni nani. Kwa ni nani guardian wako saa guardian wako Children's Home alikuwa nani?
Naitwa Peter. Pastor Peter.
Sasa anapita ni nani?
Ni yeye.
Alafu to make the matter worse, Triza ni mtoi wa nani? Hebu kwanza nijibu.
Si ni mtoi wako?
Nani?
Wewe.
Acha kuniambia ujinga eh. Mtoi wangu kwani hapa mmeandikaje? Amekuoneshaje? Kwanza ndio unamwambia.
Just chatting. Elewa ni chattings.
Hebu usiniambie ujinga ya chatting hapa. Juu mimi ni mtoi.
Hapana.
Sijui mambo na chatting. Clearly ati kwanza ati Peter ati si ako na babake, babake ndio nani? Acha kuniambia ujinga.
But just kama cool down.
Niite Jonte. Ah ah, niite Jonte. Jonte iko poa. Wewe kwanza hata saizi unafaa kuwa umeenda ukatoa nguo zako kijani, ukatoka ukaenda.
Hapana, no. Sasa niende wapi?
No nini? Mimi sitaki kujua.
Na niko na mtoi wako.
Wa nani?
Si wako.
Cheki bro, hebu kama mimi leo mrembo hapa aende atoe nguo zake kwa hivyo kwa nyumba ati
Hapana. No.
Kwani ni nini inaendelea? Okay.
nitakupiga tu.
Hapana. So unanipigia?
Okay. Mama nani?
Ah, ndo amekupigia, chukua sasa. Yes, amekudungia, si uchukue mbonge.
Mama Triza, ni nani huyo mwenye mnaongea naye?
Huu ni Pastor Peter wa Children's Home alinatoka.
Na usimdanganye. Ni ukweli.
Okay, uko na relationship na pastor wa Children's Home?
Hapana.
Ati
Na mlikuwa mnaongelelea Triza na nani? Kwa nini mnaongelea mambo ya Triza?
Pastor T, wewe unadanganya ati hapana. Natuma nikupigie vibaya sana.
Usimpige. Tulia tu bro. Is it true that you're cheating?
Useme ukweli.
It's true.
Na jamaa anaambia ati
Wachana eh. Hebu tulia bro. Jicontrol tu. Mtoto wenyewe ulimtoa Children's Home.
hakuna cha kujicontrol.
Mama, fanya kitu simple. Ongea tu ukweli.
Kweli mtoto ni wake.
Ni wa nani?
Wa Jonte.
Ni wa Jonte ama ni huyu mtu wa Children's Home?
Ni wa Jonte.
Hakuna Jonte.
Na si hapo unasikia huyo pastor akiuliza, sio Pastor Peter. Aitwa Peter.
Ya Pastor Peter.
Si anakuuliza two shots were never enough.
On Mashujaa Day, na hiyo Mashujaa hata ndo nilimwambia ngabe brada ati sijui unaniambia ati unanyesha, unanyesha na unaninyima unataka kupatia pasta.
Ni aje? Tulia. Wachana yeye.
Aki please.
Mimi usiniambie hapa hivi ati mapli zako.
Please don't.
Na usinikaribia.
Huyo atakupiga na mimi sitaki ifike hapo. Wewe ulienda ukalala na pastor
Hiyo bola. In fact, hiyo bola nilitoka nayo huko.
kwa Children's Home? Ulitokanga na ball huko kwa Children's Home? He?
Sikia. So ulikuja na extra package, si ndio? Ukakuja ukasema ni yangu.
Mama, hebu ondoka hapa, sitaki mpigane hapa.
Cheki.
Sitaki upigwe. Kaa chini bro. Wacha tu naye.
Ah ah.
Wacha tu naye.
Cheki.
Mama, enda tu nyumbani.
Cheki bro, hiyo ndoa ni yangu. Acha nimalizane na yeye.
Ndoa ni yako, kwani kumalizana naye ni kumpiga? Hapana. Sitaki upigane na yeye.
Cheki. Esther, uende uchukue vitu zako na uende maeria, sawa? Nipate umetoa vitu umetoka.
Achana na yeye, kaa tu chini bro tu.
Hiyo nyumba haiwezi kaa, lako haiwezi kalika huko. Na nisikupate huko. Ujinga, na kia mtu hadi biz kumbe mtu ananile.
Unajua kupigana naye is never a solution. Huu utampiga tu upigane naye hapa na mtoto ametoka Children's Home, inasaidia na nini?
Si warudi basi kwenye walitoka. Unasikia nisipate vitu zako huko. Uende utoe vitu zote huko, vitu kenye unajua ni yako utoke nayo. Na ufanye heshima nisikuje kurushia vitu nje.
Na wewe ulioaje msichana mwenye ako na ball bila kunini?
Zimi unajua saa ile tumepush naye for like 3 to 4 months ndo akaniambiaje. Ana suspect ni kama ako na ball. Unaona? Asa man umepata mrembo, mmeamua kusettle, akaniambia ako na ball. Mi unajua nilifurahi juu nitaitwa daddy ama nini nini. Unaona? So nisikuje kujua ati sasa tena unajua tu huyo mtu si wangu. Huyo nikimpata huko mimi nitaua.
Usipigane naye.
Mimi
Usijaribu kutoa mtoto wenyewe Children's Home alafu all of a sudden unasema tunataka kupigana na yeye. It will not solve anything.
Mimi nakwambia nimelea mtoi na shida. Shida, mimi najinyima ati ndio ule mtoi.
So unamwambia aende atoe vitu zake, alafu
Wanarudi huko Nyeri. Unaona huko kwenye alitoka? Huko ndio wanarudi, sijui ati nini nini hapa. Haiwezi kuwa mimi naenda ati natoa mtu kwa nikaa hata saa ule pastor.
na huyo pastor, how do you relate?
Huyo Pastor Peter.
Unajua pastor, that Pastor Peter is a guardian to this lady. Unaona? So apparently anapia ni kama ndio mzazi wake. Sasa unaweza fanya nini? So mimi nilikuwa najua apart from mimi na familia yangu akona baba yake, like so unajua literally wewe umuita daddy ni nini. Yeah. Sasa mimi ndo nakuja kujua ay, ay, ay. Yaani nilikuwa
So umekuwa ukilelea huyo guardian wa children's home
Si ndio hiyo sasa.
na anakuangaje? How is he?
Yani ule ako ni mtu anajiweza, ako well stable, unaona?
Na kwa nini alikupatia dem aka
Like unaona alitry saa kuondoa ile shame ya kujua nimepea mtu wa children's home mimba. So mi naona ni kali try kutoa hiyo shame ndio anipatie msichana. But sasa mi sitaki kujua. Unajua ili at first angeniambia mi nakuja kwako na nakuja na ka extra package utakuwa hivi na hivi. But sasa mbona nikuja kufind out in a way that hakuniambia. Enyewe Mungu asanti, ni wewe. Yeah, kama siwe singejua.
Unapenda huyo dem?
Sasa simpendi. Sasa simpendi, tusidanganyane, sasa simpendi.
Ujaika hivi bro uka suspect that bibi yako anakuliangwa na huyo msee wa children's home?
Zii, hapana. Like kuna time hadi au kana niambia babe, nafikiria kwenda home, niende nikatembee kidogo, unaona?
Home kwa hiyo children's home.
Na sasa hiyo children's home juu ana mahali pengine pa kuita home unless sasa aseme anataka kwenda kwetu. Na kwetu hata kabla hajasema ni kuenda, mimi nakwanga nishapiga simu naambia madhe, rada mam, wife anakam na nakuja siku mbili tatu alafu atarudi. Na home ako more expected, yani wanakuanga wakijua like anytime anaweza enda. Basi sasa unaona huko hivyo Nyeri ndo amekuwa akiniambia babe, nafikiria kwenda home nini nini. Akienda hata malizangi siku mbili, ni siku moja amerudi, siku moja amerudi, anarudi jadi masaa ingine na giza, namuuliza babe, kwani tena umehepa kwenyu ama umefukuzwa? Juu hata sijui mbona hapendi kukaa huko. Na akikuja kuna ile yenye kuja anakaa kwanza na wasiwasi kidogo, and then unashindwa ni nini, kwani amefukuzwa? Juu akifika tu kwa nyumba lazima kwanza apanic kidogo akiniona. So hizo vitu, kwa hivyo alikuwa enda kwa Peter na kulana na Peter, unaona. Lakini kwa tu saa mi bora
Na huyo mzae mna relate vizuri naye?
si sana, juu kuna time hata tulipatananga naye akaniuliza, ule mwangu utanichukulia tu hivyo msichana wangu? Nikamwambia si hivyo, lazima nitakuja kuleta mahari nikimuoanga. Juu saizi siwezi sema ati tuko stable, hatuko stable vile. Nyata
Unajua problem yenye niko nayo ni mtoto mwenye umekuwa ukilea. Umekuwa ukilea mtoto ukijua ni mtoto ni wako.
Ni wangu,
All of a sudden ndio hii mambo imefika.
si wangu.
Na si unisaidie namba huyo Peter basi.
Hapana, acha nitadili na hiyo mimi one on one, mimi na yeye.
Sasa okay, tutajuaje mtu mwenye anakuanga mla watu ama anafanyanga vitu zingine zenye zikuangi?
Unajua pia bado pia na namba nje hivi ya mtu mwingine without permission yake si poa, unaona. But mi already mi anajua mimi nikaa, unaona, kijana wake nini nini, siwezi kosa mbinu ya kuhandle hiyo mambo bro.
Kwani unaninyima namba yake?
Sioni kama ni poa nikikupea, unaona. And pia atakuwa na ile atanibeba vibaya, atashindwa kwani ananga nikipeana namba yake nje.
Do you know a person who sleeps with watoto ambao wako nao kwa children's home, hiyo ni risk.
Kata hii ni mbaya,
Wewe unafikiria saizi huyo mtu wa children's home amepeana hiyo nini kwa watu wangapi?
but
Unafikiria amelala na watoto wangapi kwa hiyo children's home?
labda ni wengi, labda hata ni kama wote.
Do you regret meeting this lady?
At some point, let's say it's like today, leo sasa ndo nimeregret kumpata, unaona. 'Cause kuna zile times zenye au ni encourage, ananiambia vitu poa poa nini nini, ananiambia tu leo isipojipa kesho itajipa. But sasa mi kitu yenye inaniuma ni huyo mtoi, unaona.
But umekuwa ukimlea ukijua ni wako, kwa nini you regret?
Mbona nile kutoka huyo mtoi akiwa mdogo Mimi ndo nimeishi kujua kenye huyo mtu atakula, kenye atavaa. Yaani physically mimi ndio babake, unaona? Physically ndio mimi na pia physically. Kwa hivyo yeye anajua mimi ndio babake. But mimi si babake, mimi si babake ule babake damu. Alafu hapa. Lakini ni ya jioni mimi na wao.
Break up. Kwa nini usiende huko kwa hiyo children's home kama umekataa kunipatia namba? Si tufuatilie. Kwa nini
So huko sasa ndo namkuta. Nataka niende kwanza bibi achomoke. Esther hata si bibi, Esther atoke. Unaona? Hiyo masaa kuoga, nijue sasa wapi sasa, what's next? Stage ya mwisho ni Nyeri. Unaona? Nyeri. Leo nalala tu na kila kitu. Leo lazima nilale na majibu zote. Sitaki sijui ati kuambiwa nini ama kupeleka pelekwa hivi. Ai, hapana, hai. Aje. No, nimebeba ujinga.
Mimi kitu naogopa ni muende kwa hiyo boma, muende mkapigana na yeye. Hiyo ndio naogopa.
Acha hata kuogopa. Mimi cha muhimu ni nifike nipate ametoa vitu zake, ameenda. Kama si hivyo, unajua pia bado sitaki kuonesha ule mtu hii inaweza kuwa violence. Nataka tu waondoke tu. Uzuri tu watoke tu waende. Unaona? Sitaki nimefika pale sijui tumeanza kuvurugana, hapana. Mtu atokee aende kwenye alikuwa anaenda.
Tuende na wewe kwako basi.
Sasa utafika kwangu ni mbali.
Bro, kwa nini unanidoji doji hivyo? Hata hutaki story yangu. Hutaki nikusaidie?
Naweza penda lakini unajua tena hii ni ndoa yangu.
Tuende kwako tuone kama tunaweza suluhisha, alafu tuende Nyeri pia na wewe.
Hapana, acha kwanza nijaribu. Acha kwanza nijaribu kusuluhisha nikiwa peke yangu. Mwanaume ni kukufa na ngori yake, si ndio? Pale nikawa ni juu.
Ama unisaidie na namba yako, naweza follow up maybe ukituliza.
Mimi namba yangu ndio naweza kupea, lakini ya Pastor Peter niachie. Huyo ni wangu. Huyo ni mimi na deal na yeye.
Kumpiga.
Hatuwezi enda kupigana pia bado na mtumishi wa Mwenyezi Mungu. Ule sitamguza. Tutaenda tu tubonge kama wanaume. Aniambie, mbona unajiita mtumishi wa Mwenyezi Mungu na ulinipatia msichana mwenye already umelala na yeye? Unaona? Mbona pia unipatie msichana mwenye ako na mtoto wako, mimi nikulelee? And yet unajiita pastor. Hizo sasa ni nini unajaribu tu kuonesha watu, una portray picha gani kwa jamii? Unaona? Those are the kinds of questions zenye nataka. Na answers. Kwanza answers ndio nataka answers zikuwe mingi hadi kuliko questions. Juu sasa wa yenyewe huo ni mimi na yeye.
He, hii ni ngumu bana. Bro, tungeenda na wewe hata kama ni kwako, suluhishe pamoja. But kama hutaki mimi nitafanya nini juu? Mimi naogopa tu mwenda mpigane tu na yeye.
Ana hakuna cha kupigana, yeye tu ni aende. Mimi ni unajua nikifika kwanza hata in fact hiyo shamba hiyo anajua hiyo hata hizi kanyanga. Naenda tu kuambia mwenyewe aconvert hadi hizo majina zote zikuwe zangu.
Hii shamba unaenda kulima ukiwekanga mambo ya gas.
Walikuwa wametulisi. Ni shamba ilikuwa inalisiwa, sisi tukaenda tukaikomboa. Nikasema details zote ziandikishwe jina yake. Cause pia unaona ilikuwa taka feel ile tu feeling ya ku own kitu. Juu ametoka children's home hajai own kitu. Nilikuwa taka sasa own, asikie venye mtu usikia.
Bro, sikudanganyi.
But sasa ndo ana.
Ungetupatia namba ya huyo Dems, huyo nani? Tungenini vibaya sana. Huyo pastor mwenye unasema ningemuanika vibaya sana. But kama hutaki mimi nitasema nini? Nisaidie na nini? Nisaidie tu na mic. Na msipigane basi ukienda huko. Msipigane please. Hey.
Love, love, you show me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny.
Eastern TV, bringing you the best from the streets.